Usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment Bosca TV ili uweze kuwa wa kwanza kupokea na kupata taarifa mbalimbali. Hii ni Bosca TV, Pride of People.
Majukumu mengine huko, majukumu ambayo unaweza kusema kwa 70% nchi yote ilikuwa huko ikifuatilia
Nchi ilikuwa inafuatilia nini kinaendelea.
ikifuatilia hata kama
Ilikuwa ni pati ya nchi.
kwa pati ya nchi. Ulipata burudani
Nimepata dakika 90 zile zilikuwa na mambo mengi ya kuburudisha.
pale Lupaso?
Kama dabi ilikuwa na burudani nyingi.
Kuna
Unaona dabi inazidi kukomaa.
kimaanisha
Kimaanisha inachezwa ndani ya uwanja.
sasa Kiemba siongee. Siongee, mbona nifumba fumba?
Yaani mpira ulikuwa mzuri. Nadhani hata watu wanaotazama kwenye TV walikuwa wanaona mpira mzuri. Kwa hiyo ni dabi iliyokuwa nzuri na ni dabi pia ambayo sasa kwa jana imetawaliwa na wageni zaidi.
Sahihi kabisa. Wageni na ndio walioamua mechi.
Ndio nasema imetawaliwa na wageni.
Ndio walioamua mechi.
Kwa hiyo tunaona kama tuna safari sasa kama nchi
Na hii
kuhusiana na vijana wazawa kuanza kupoteza muhimili kwenye vilabu hivi vikubwa.
hiyo nayo ukitulia ukaiangalia
Lazima tuna maswali ya kujiuliza. Sio tunang'ang'ana tu timu ya taifa ifanye vizuri. Hao vijana ambao wanatakiwa wafanye vizuri timu ya taifa huku kwenye vilabu wanatumika, hususan vilabu ambao vinashindana, malengo yao ni kushindana kimataifa.
wanapata nafasi,
Na sio kupata tu nafasi, pia wanakuwa miongoni mwa wachezaji waliong'ara.
wanacheza.
Sio kupata nafasi ni jambo lingine, inawezekana unapata kwa sababu hakuna mtu.
Sahihi kabisa.
Lakini ukicheza kweli na wewe unakuwa unalingana na wale ambao wanacheza kimataifa.
Hofu yako ni kwamba tunaweza tukafika siku tunakuwa na taifa ambalo lina timu ya taifa ambayo kila taifa inatamani kucheza na sisi kwa sababu inaamini inapakupatia point.
Ya, labda sasa tu maboresho yafanyike kwenye hizo timu ambazo zenyewe ndio zinatumia wazao wengi. Kuanzia kwenye masuala ya kiufundi nadhani ya boresho huko kwao ambako wale ndio tutawategemea sana kwenye timu yetu ya taifa. Kwa sababu ukija kama jana ukiambiwa uchague mchezaji utakuta umegusa wageni, yani mpaka watano utakuta ni wageni, yani namba 1, namba 2, namba 3, namba 4, namba 5. Haumuoni mzawa akichomoza.
Ni kosa la nani Kiemba? Kosa, kuna mwenye kosa hapa?
Ni makosa yetu wote.
Ni wote kama nchi
Yani kuanzia wachezaji na sisi ambao ndio Watanzania wenyewe.
Kama nchi. Sawa, tutajadili. Nafikiri tunaanzia tu hapo kwenye mechi ya jana, ngao ya jamii, ufunguzi wa ligi ya Tanzania. Kwa waliobahatika walisikia matangazo moja kwa moja kupitia Clouds FM, lakini mechi hiyo ilikuwa na mambo mengi. Baada ya dakika 90 kukamilika, miongoni mwa watu ambao walizungumza licha ya kwamba ilikuwa kwa ufupi sana ni Faridi Musa. Ni mchezaji ambaye alimaliza msimu kwenye mazingira magumu, unaweza ukayaita hivyo.
Na amekuwa akiibuka kwenye dabi tu. Fuatilia.
Faridi
Yani dabi ndo zimekuwa zikimuibua, yani kuanza kikosi cha kwanza. Fuatilia dabi.
Na amekuwa hamwangushi mwalimu.
Kimbinu hajawahi kumwangusha mwalimu.
Okay.
Ni mchezaji ambaye kichwani nadhani yuko vizuri, akipewa maelekezo anakwenda kuyatekeleza.
Tumsikilize baada ya jana na safari yake.
Kwanza tungependa kushukuru Mwenyezi Mungu kwa hichi kidogo tulichopata. Unajua na kipenda kuahidi wa mashabiki tumeanza na hili, mengine yanafuata kwa sababu kila hatua tulianza vibaya. Sasa hivi kwenye mashindano ya kimataifa, kwa hiyo nguvu zetu zote tumeelekezea kwenye ligi na pamoja na makombe ya ndani.
Kwa ufupi sana, hiyo ndicho ambacho yeye alikizungumza. Wanaoahidi mashabiki wameanza na kombe hili, mengine yanafuata baada ya kuanguka kwenye Champions League. Faisal naye huyu hapa.
Namshukuru Mungu, alhamdulillah. Asante, tunashukuru. Ni mzuri kwa sababu mwanzo ni mzuri, si unajua?
Ndio.
Kwa hiyo Mungu tunamshukuru Mungu kutupatia ushindi. Kwa hiyo tunaendelea zaidi Tumwachie Mungu kwa sababu Mungu ndo anajua kesho yetu sisi.
Okay.
Kwa hiyo tumwachie Mungu.
Sawa, na wa mwisho kwenye wale ambao watasikika hapa ni mwenyekiti wa kamati ya usajili wa klabu ya Yanga, Dominic Albinus ambaye yeye alizungumza kuhusiana na kuanza kwa msimu kwa ujumla wake na maboresho ambayo ameendelea kuyafanya kama klabu, hususa ni kwenye benchi la ufundi.
Kwanza kabisa kama tulivyoahidi wananchi, tumesajili wachezaji wa kiwango cha juu sana, wachezaji wenye experience, na kama umeona leo kilichotoa tofauti kati ya upande wa pili na sisi ni uzoefu wa kucheza mechi kubwa kama hizi. Kama tulivyoonesha leo kwamba tuna kikosi kikubwa, tuna kikosi kizuri, kikosi cha hali ya juu. Lengo letu tulikuwa tunataka kwanza michuano ya kimataifa. Kwa bahati mbaya wachezaji wetu watatu ambao leo umewaona hawakucheza ndio walileta tofauti, lakini sasa kwenye ligi kuu wote wanacheza. Ni waahidi wanayanga kwamba sasa tunakwenda kuchukua ubingwa. Ile furaha iliyopotea kwa muda mfupi inarudi sasa nyumbani. Kama mnavyoona tumemwongeza kazi pale, lakini sio mwisho. Kadri kocha atakavyokuwa anahitaji wale wataalamu tutakuwa tunamletea. Sasa hivi amebaki mtaalamu mmoja huyo wa kuwasoma wapinzani. Muda sio mrefu atatua na ataanza kufanya kazi hiyo, na mimi benchi yetu tutakuwa na weledi wa kutosha.
Mtaalamu wa kuwasoma wapinzani na kupeleka ripoti kwa mwalimu.
Ndo maendeleo hayo ya sehemu ya benchi, kwa sababu yule ndo mtu muhimu sana kumweka mwalimu ni program gani anapaswa kuifanya kuendea mchezo unaofuata, kwa sababu tayari atamletea nani zote za timu pinzani, lakini pia akielezea na za kwao kwa mechi iliyopita. Kwa kama jana alikuwepo pale angeweza kuangalia Yanga wapi walikuwa wana stahili kuboresha, na akirudi kwenye nani akamletea mwalimu na mwalimu akaanza nayo kazi, huku akileta ripoti ya timu ambayo sasa wanaenda kucheza nayo. Kwa hiyo kila kitu sasa hivi kinafanywa kisayansi zaidi, watu hawaendi uwanjani kukutana na surprise.
Hatukusikia maoni yako kwenye Sports Extra usiku, ni kwa sababu ulikuwa uwanja wa Benjamin Mkapa Kiemba. Dakika 90 ulizionaje za Simba na Yanga? Wapi hasa paliamua mchezo, na pengine Nabi ameendelea kuonekana anamuini sana Gomez kwenye swala la kiufundi na mabadiliko ya kikosi pale ambapo timu hizi zinakutana?
Kwanza mchezo ukiangalia setup ya timu zote zilikuwa zinafanana, kwa maana walikuwa wana walinzi wanne, viungo wawili wa kuzuia, wana viungo watatu wa kushambulia na striker mmoja, timu zote mbili. Sehemu ambayo nadhani Yanga wao walikuwa wamepata faida zaidi ni viungo wao wa katikati ambao walikuwa wanacheza, yani waliwazidi kabisa viungo wa Simba na kusababisha lile eneo likawa ni la kwao, kitu ambacho kiliwafanya Simba kuondoka kwenye mchezo ambao wameuzoea na kusubiria mpira utoke kwa Onyango ukatue kwa Mugalu, kitu ambacho nadhani sio sehemu imara zaidi kwa Simba, kwa sababu Simba ni timu ambayo inachelewa sana kufanya mabadiliko kutoka kwenye kudefendi kwenda kwenye kushambulia. Kwa hiyo kila wakati akipigiwa Mugalu, mpira utoke kwa wao ukatue kwa Mugalu, unakuwa yuko peke yake. Kwa hiyo sana sana atafanya setting akiseti, lakini wako wawili, labda kuna kiungo mmoja ambaye alisogea, na wakati Yanga wako zaidi ya watu sita kutokana na wale walinzi wanne na viungo wawili wa Aucho na Bangala.
Bangala
Hapo ndio ambapo Yanga waliweza kuwini mchezo, na hata unaona baada ya mwalimu kuona bado Yanga sehemu ya katikati wamemiliki, alimuingiza Boko kwa ajili ya kuimarisha tu ile mipira mirefu iweze kupata watu ambao wanaweza kusaidiana, kitu ambacho nadhani kwa jana defense ya Yanga ilikuwa iko makini, japo kuna nafasi zilitengenezwa, lakini huoni kama ilikuwa ndio sehemu ya kuibomoa defense ya Yanga. Kwa hiyo nadhani Yanga waliwin sana sehemu ya katikati na viungo waliocheza, ukiangalia Bangala na Aucho ndio ambao walikuwa wanaamua spidi ya mchezo, walikuwa wanaamua sasa hivi tunachezaje, tunashambulia, tunacheza pasi fupi fupi za kuvuta pumzi, ni wakati gani tunatakiwa kuhold mpira, wakati gani tunatakiwa kuachia, na ilimpa kazi rahisi sana Faisal ambaye kazi yake sasa ilikuwa ni kuhakikisha anaunganisha hizo department mbili, sehemu ya kiungo na sehemu ya ushambuliaji, kitu ambacho nadhani kwa mwalimu jana setup yake ya timu alimuini mwalimu wa Simba. Na nadhani kwa namna ambavyo mimi niliona Simba ikicheza na TP Mazembe, sikuwa na mashaka mengi kwa sababu nilijua mwalimu anaendelea na programu zake za kawaida akuipa mechi uzito, lakini jana nimekiona kile kile ambacho Simba ilicheza na TP Mazembe ikiwa ni timu ambayo iko taratibu sana, wachezaji hawana hari ya kupigania, yani ni kama timu ambayo bado haijafanya maandalizi ya kujiandaa na msimu.
za kawaida.
Na
Pamoja na kambi ya muda mrefu iliyowekwa
ya ukiona kiwanjani ni kama bado ni bado, kwa maana hata ukisema kuna watu wameondoka, lakini isingekuwa ya kuwabomoa na kuwafanya wawe chini kiasi hicho, kwa sababu kwa mchezo wa jana kwa kweli kama hakutakuwa na mabadiliko, inawezekana zile nafasi nne zikaondoka za kimataifa kwa sababu ina maana nawaona Simba nao wakiishia kwenye group stage kama watavuka na hawa wa Botswana.
za kimataifa. Hofu yako. Nafikiri unaungana na hofu ya baadhi ya mashabiki wengi wa Simba. Inawezekana kufungwa na mtani likawa ni jambo ambalo ni matokeo, lakini wana kibarua kizito mbele yao tarehe 8 ya mwezi wa 10, mashindano ya kimataifa. Pengine hofu yao inatoka hapo.
Yeah.
Muda hautoshi bado wa mwalimu kukiona kile ambacho kinaifanya timu inashindwa kupata matokeo ambayo wanastahili, na mwisho wa siku mpaka inafika siku hiyo, basi pengine matumaini yayo yameanza kurejea.
Ukiangalia maingizo mapya ya Simba, mimi sikuwa nayajua zaidi ya kuyasikia, lakini toka nimeyaona naona ni wachezaji wazuri, lakini ambao walikuwa wanahitaji kuwa nyuma ya watu wakiendelea kujifunza, sio wa kuwategemea moja kwa moja. Ukiangalia Kanuti ni mchezaji mzuri kijana ambaye kwa uchezaji wake alipaswa kuwa na mtu anatumika na yeye akiwa anaingia kama backup, kwa sababu hakuna kitu kipya sana ambacho yeye anafanya kama kijana, isipokuwa kwa sababu bado anakuwa na kukomaa, anaweza kuwa msaada mkubwa sana kwenye timu. Ukiangalia Banda ni bado sio mchezaji ambaye anaonekana unaweza ukampa kazi ya kutafuta matokeo na akakupatia. Yani bado anacheza, ana enjoy mpira, yuko kwenye kipindi cha kuenjoy cha kutokujali matokeo. Sasa ukiwa na wachezaji hao, kuna Banda, Sako at least ana determination ambayo kitu ambacho Miquissone alikuwa anawashinda hao maingizo haya ni kwamba yeye determination yake.